Our heart. And today, oh God, we are ready to receive from you, oh God. We thank you for your servant that you prepared today. You released fresh anointing oil upon him, oh Lord, as it flows forth, my Father, through the corners of his shirt. Father, Lord, I pray that that anointing come to us through your word. And Jehovah God, may you minister to us in a language that we are going to understand. Father, we thank you for your grace that is going to carry him, my Father, as he stands here to minister. As he speaks your mind, so your mind, oh God. Father, we are ready to receive it with thanksgiving. We thank you and we honor you, O Lord, because you have a package for each and every individual in this house today. We are not going to walk out the way we came in, oh God, but you are walking out renewed, strengthened, oh God, and even refreshed more than the way we came, because we serve you, Almighty God. Thank you, Heavenly Father, because you are here and you are touching every heart, you are touching every soul, and you are touching every mind, and you are lifting our hearts, oh God. And Jehovah God, even you are going to heal our wounds, oh God, through your word that is coming to us. We thank you and we love you because of what you're going to do in our lives this afternoon. In Jesus' name we pray. Amen.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda.
Samueli wa pili chapter number 9, nitakuwa nasoma mstari wa 3 up to number 11. Samueli wa pili chapter number 9 verses 3 up to number 11. Hapo ndipo Mungu amenituma mchana wa leo, na ninashukuru kwa sababu ako na kusudi kwa ajili yako. Sema amen. And the king said, is there not yet of the house of Saul that I may show the kindness to the God unto him? And the Ziba said unto the king, Jonathan hath yet a son which is alive on his feet. And the king said unto him, Where is he? And the Ziba said unto him, Behold, he is on the house of Machir the son of Ammiel, at the place called Lodebar. Then the king David sent and fetched him out of the house of Machir the son of Ammiel from Lodebar. And now Mephibosheth the son of Jonathan, the son of Saul, was came unto David and fell on his face and did resolve. And David said unto him, to Mephibosheth, and he answered, Beyond thy servant. And David said unto him, Fear not, for I will surely shew the kindness for the Jonathan the father's sake, and I will restore thee of the land that Saul thy father he sold it and that at temple command. And he bowed down himself and said, What is thy servant that thou should look upon us such a dead dog as I am? Then the king called Ziba Saul's servant and said unto him, I have given unto thee, master son, all the permission to Saul and to all his house. Though they are poor, and thy son and thy servant shall I till the land for him, and thou shall I bring in fruit that master's son may have food to eat. But Mephibosheth thy servant's son shall I eat bread always at the temple of Ziba, at 50 sons and 20 servants. Then said Ziba unto the king, According to all that my lord the king hath commanded the servant, so shall I thy servant do. As Mephibosheth said unto the king, he shall eat at my table as one of the king's sons. Can we all bow our head as we believe God with the word of prayer? Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I want to thank you once more this afternoon, because, Lord, you have been with us this morning up to this moment. And dear Lord, we glorify and honor your name. Thank you, Jehovah, because you are going to use me this moment as your pastor to pass your message unto your people. How, Lord, I pray is that you are going to rain an extra anointing over my tongue and over my sound, that each and everyone who is here, Lord, he may receive. Lord, I pray that you are going to speak to their hearts and they will receive it. I pray that you are going to use me now. Thank you, because you are going to release the message in a mighty way. Baba, nibariki na ubariki watoto hawa. Ni kwa ajili Mungu, ukitubariki mchana wa leo tutakushukuru. Asante Yesu, asante Mungu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na mtu aseme amen.
Amen.
Yaani nikasikia the voice of the Lord telling me we are going to come out of Lodeba. Unajua, there sometimes Mungu anatuachilia in a certain season, tunaanguka down to the land of Lodeba. Linamaanisha kuna wakati tunaanguka mahali kusaidika imekuwa ni shida. That is the place we call it the Lodeba. Lodeba ni mahali ambapo ni pa shida. Haleluya. But nikasikia Mungu akiniambia, go and tell my people are going to come out of the land of Lodeba. Yaani kuna watu wanaenda kubarikiwa na kuna watu wanaenda kuona Mungu. Hata kama miezi 4 imesalia ndio mwaka uishe, it's your season to see God. Nashukuru. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende kote nikahubiri Injili Baba. Niacheni niende nikahubiri Injili Baba.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Wakamba tuende kote tukahubiri Injili. Niacheni niende Baba Hii kitu. Muulize ndugu wa kinduke. Muulize unasikia hii kitu? Anasema sijui anasema nini. Muulize kama anasikia hii kitu. Hata kwa kitu anakasikia.
Haleluya! Wacha nikuletee injili mchana wa leo. Maandiko inasema wakati David ameingia katika ikulu, akauliza ni nani katikati yetu aliyesalia nyuma nimuonyeshe rehema zake Bwana. Akaambiwa kuna kijana jina lake anaitwa Mefiboshethi, anakaa mahali kunaitwa Lodeba, na tumete watawa, yeye ni kiwete.
Kulikuwa na mockery, discouragement, yani ile madharau ya kilo tatu hadi kama katika miguu na hata mikono akana. Mfalme ndio anapewa ripoti, anaambiwa huyu kijana ni kijana grandson of Jonathan, na nene kitu cha kwanza ni kiwete. Unajua kuna kitu moja hapa ninaona,
Huyu kijana anaitwa Mefiboshethi alikuwa na ajali mara mbili. Ajali ya kwanza alitoka ndani ya ikulu akaenda kuishi mahali kunaitwa Lodeba, ambao hiyo ni kijiji kilikuwa Jerusalem. Na ajali ya pili ameweza kuachwa na baba na mama. Ajali ya tatu akaanguka akavunjika mikono hata miguu.
Devil is a liar. Shetani ashindwe mfululizo.
Amen.
Hapia jirani yako, ninaenda kuona mkono wa Mungu hata kama ninapitia hii.
Mwambie naenda kuona Mungu hata kama ninakaa
Oh yes.
Hiyo hali huko, Mungu ninayemhubiri mchana wa leo anaweza kukutoa kwa
hiyo hali, na badala yake sasa ukapate kibali ule na kukunywa kwa ikulu.
Oh yes.
Kama unaamini, upeperushe mikono yako, sema naamini. Sema Bwana Yesu naamini.
Sema hii ni yangu. Haleluya. Ongea kwa nguvu, shetani asituke. Mwambie ninaweza endesha gari yangu, ninaweza jenga nyumba yangu, ninaweza fanya biashara.
Oh yes.
Sijui ni nini ilikurudisha back to the Lodeba, lakini natangaza in this very hour that the Lord is served anaweza kukutoa pale Lodeba na kuleta mpaka ule sahani moja na dakika.
Oh yes. Yes.
Kama unaamini, si useme amen.
Amen.
Haleluya.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza yote.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ainua wote Baba.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Abariki wote Baba.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Anaponya wote Baba.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Kuna Mungu wa mbingu anaweza badilisha mambo, anaweza inua walio chini, kwani aliyewabariki ako wapi huyo Mungu? Natangaza leo, huyo Jehova ako hapa leo.
Yes.
Hebu mwenyewe jirani yako hii, mwambie jirani, usinionage hivyo.
Mwambie usinione hivyo. Leo ninaweza kuwa ninakaa kama nimechapa, lakini kesho nitapaa vizuri.
Oh yes.
Leo ninaweza kuwa sina pesa, kesho ataniita milionea. Leo ninaweza kuwa nimeandikwa, kesho nitaajiri watu.
Amen.
Sema kwa imani kuwa nitaajiri watu. Unajua nasemanga ujinga na imani ni kitu moja. Amini ya kwamba inawezekana.
Oh yes.
Waluya wakasema vitu vichenjanga, mambo badilika Bwana.
Haleluya!
Amen.
Yesu akiwa juu katika kiti cha enzi, hakuna kisichowezekana.
Oh yes.
Wacha nikukumbushe Injili ya kwamba kisichowezekana na kwake mwanadamu na kwake Jehova.
Yes. Oh yes.
Inawezekana.
Amen.
Yaani kalikuwa kanakanga ni kama kastori kamesaulika. Maana kijana wa mfalme ametoka State House akaenda kuishi mahali kunaitwa Lodeba. Nikiangalia jina Lodeba
Ninaona frustration, ninaona the spirit of poverty, ninaona magonjwa yakifuatana, ninaona anga ya
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Bad news. Bad news. Yaani kila siku ni habari ifuatao sio nzuri kwa mtu anaitwa Mefiboshethi. Haleluya. Hata kama habari yako inakaa sio nzuri, natangaza in this very hour,
Oh yes.
Jehova akapate kuibadilisha na badala yake ukapokee sifa zake Bwana na maisha yako yakainuliwe.
Yes. Amen. Amen.
Mupe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haijalishi wamesema nini.
Oh yes.
It doesn't matter ile hali unapitia, whether ikawa unaishi maisha ya kusurvive, kupata pesa imekuwa ni ngumu,
Hata kusomesha imekuwa ni ngumu, huenda ikawa kupata kazi ni ngumu, lakini natangaza leo kuna Yesu anatoa watu katika mahali panaitwa Lodeba, anawaweka kwa ufalme.
Yes. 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 Amen.
When Jesus says yes,
Nobody can say no.
when Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Nobody, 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 nobody.
Can say no. Can say no. Can say no. Can say no.
Yesu akisema utaendesha Prado,
Oh yes.
hata kama ulizaliwa mahali hakujawahi patikana chuma kubwa,
Oh yes.
Isipokuwa ni choka kama panga. Yesu akiamua uendeshe gari,
Oh yes.
lazima itaachiliwa.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, muulize uko na maono ya kuendesha wewe. Muulize uko na maono. Anasema nini? Anasema nini? Ana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Haleluya! Huyu kijana anaitwa Mefiboshethi. Watu wakasema amemalizika, lakini maandiko inasema ilipofika season ya kuinuliwa, akatumanwa katika kijiji akiwa kiwete.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Mungu ajalishi na your status.
Oh yes.
Hata kama wamekudharau kwa sababu hauna, wacha nikwambie Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakakuongelea mabaya kwa sababu hauna,
Oh yes.
Mungu anakutambua kwa wingi.
Oh yes.
Wakasema hautafaulu, Baba anaenda kukufanya ukapate kufaulu.
Yes. Amen. Oh yes. Jesus' name.
Nini Bwana? Siwache waseme na walale wakisema. Mimi nitamtumikia Mungu wa Yoshua. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Yaani kajamaa kako kule tu kanaendelea na kusukumana na wheelbarrow. Hilo nakaliana na ndio ngari. Kako kiwete miguu imekatika. Hakawezi kakakura, kalikuwa kanaishi maisha ya kuloea. Nisaidie na mbao, nisaidie na kumi, nisaidie na chakula. Yaani imagine Mungu akakumbuka huyu
The midst of problems, natangaza this very night na kwamba Jehovah God atakumbuka at your midst
Oh yes. Oh yes.
Of your trouble.
Amen.
Shida unaopitia Mungu akukumbuke. Mfalme akasema huyu kijana anaitwa Mefiboshethi, haraka upesi niletee. Haleluya. Ninaona magari za kiufalme zikipita katikati ya mji zikielekea mahali kunaitwa Kibera kuchukua huyu jamaa.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya blind toilet, nyumba ni za matope, lakini Jehova amemtambua akiwa kwa matope.
Yes. Yes. Amen.
Ah.
Oh yes.
Eh. Eh. Hoi. Ai. Wakikuyu akasema thianga thĩinĩ wa roho, ngaikaranga thĩinĩ wa roho, ngacĩranga thĩinĩ wa roho, tondu niwe mũteithĩria wakwa. Hakuna mwingine ananisaidia isipokuwa Yesu.
Oh yes.
Wacha nikae nikiwa ndani ya roho wa Mungu. Haleluya. Kama unaamini sema amen.
Wacha nitembee na Yesu wangu, hata kama nitalala njaa.
Amen. Oh yes. Yes.
Wacha nitembee na Yesu wangu, hata kama nitadharauliwa.
Oh yes. Yes.
Wacha nitembee na Yesu wangu, hata kama nitasemwa.
Yes. Uh-huh. Oh yes.
Kibali cha Bwana kikiwa juu yako. Haleluya.
Amen.
Haijalishi mahali unakaa, hata kama unakaa Joska mahali kuna mawe ngumu,
Unakaa Joska, kunakaa kufaulike.
Oh yes.
Natangaza mchana wa leo, kibali cha Bwana kikiwa juu yako, utainuliwa Joska.
Yes. Uh-huh. Amen.
Ambia jirani yako hii ndio moja nitaenda kubarikiwa. Hapa nitaendesha gari Joska. Hapa nitanunua shamba Joska.
Amen.
Hapa nitapata mali Joska.
Oh yes.
Hapa nitafanya mabiashara Joska.
Yes.
Hapa nitafungua mabenki
Joska, maana kibali cha Bwana kiko juu yako.
Yes. Oh yes.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Watoto watasoma. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Nasi tutapata mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Haleluya.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Upe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Oh yes.
Kama unapenda Yesu, peperusha mikono yako juu, sema Bwana Yesu nakupenda.
Yesu na
Ah, haleluya.
Oh yes. Amen.
Nani anasema siwezi nikainuliwa? Nani anasema siwezi nikabarikiwa?
Barikiwa.
Oh yes.
Natangaza mchana wa leo, baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako.
Uh-huh. Yes. Oh yes.
Neema mwaka huu. Nimesikia a lot of testimony tonight. And I'm believing God for more testimony. Yaani nasikia mashamba zinanunuliwa, zishamaliza kulipwa, nikasikia ndinga ziko nje, na sasa ninakubali ya kwamba hata ndege zitaanguka hapa.
Oh yes.
Wewe unaona hapa, mimi naona mbali. Haleluya.
Amen.
Oh. Yaani watu wanaenda kuinuliwa in this church, na ninaomba Mungu uwe one of them in the name of Jesus.
Amen.
Sema napokea.
Amen.
Sema Mungu nisaidie, maana Baba anaenda kukutendea kitu usioweza kuamini.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kama ingalikuwa ni mawazo ya kimwanadamu, angesema wakati Mefiboshethi ako katika the land of Lodeba, haiwezekani akaribia mfalme. Lakini Mungu ni nani? Mungu ukutoa mahali umekaa kama umekwama kwa matope, na anakuvuta mkono, anakuweka mahali dunia mzima itajua ya kwamba huko. Yaani kulikuwa na hasara breaking news ya kwamba kale kakiwete kanatembea mtaani kashaenda ikulu kwa Ruto, ikawekwa.
Oh yes.
Halafu naona kajamaa kama mbele ya mfalme. Mfalme David anakauliza, wewe ndiwe unaitwa Mephibosheth. In fact hata hakuwa anakajua, lakini anajaribu kuimagine kuna mtu ambaye kutoka in the land of Israel anastahili kuona neema yake Bwana. Natangaza Mungu wa mbinguni, si Mungu atusaidie
Hata saa hii neema ya Bwana ikashuke juu yetu, mahali tumekwama tupate kukwamuka.
Amen.
Ambia jirani yako napokea pesa. Mwambie nimeanza kupokea pesa Bwana, nimeanza kusikia harufu ya mamilioni ya pesa. Mwambie nimeanza kunusia mamilioni ya pesa.
Nimeanza kunusia gari, nimeanza kunusia mashamba, umeanza kuinuliwa.
Oh yes. Oh yes.
Mimi ndio second patient. Yaani wakubarikiwa wa baraka. Wale wameshuhudia na mimi pia niko kwa hiyo mpangilio. Sema amen. Kwani unaniangalia aje? Unaona kama haiwezekani? Natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninahubiri ya kwamba inawezekana.
Haya, inawezekana. There is nothing impossible.
Come on church. Hallelujah. Kajamaa kanamuuliza, mimi ndio ninaitwa Mefiboshethi. Akaambiwa na mfalme David, na kuanzia leo utakulanga kwa ikulu. Kakamwambia, ni nini umependezwa naye kwangu? Na mimi ninakaa kama umbwa imeoza. You can imagine. Uliza jirani yako, just imagine. Yaani kanasema kanajidharau. Naomba Mungu roho ya kujidharau ituondoke na tukapate kuona Mungu. Haleluya. Ati mimi ni kama umbwa imeoza.
Amen.
Kumbe Jehovah God utazama kile ambacho kinakaa kimetengwa, hicho ndicho chombo Baba anatumia.
Mpe Bwana Yesu sana.
Amen.
Ampe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mimi ninakaa kudharauliwa. Watu wamenichukia in the village, maana ninakaa kama sina. Jehova anaenda kuniinua mpaka nikawache kitu kinaitwa legacy.
Oh yes.
History. Come on church. Come on church.
Amen.
Unajua yule mzee anaitwa so and so. Huyo mzee ni multimillionaire. Mnajua yule kijana anaitwa so and so. Huyu kijana ni mbarikiwa. Sema ni wewe unapokea. Haleluya, sema ni wewe. Maandiko inasema Mfalme David akaambia yule kijana, kuanzia leo hii, mark the day,
utakula ndani ya ikulu.
Number one.
Number two, kilichonyakuliwa cha babu yako na kitarudishwa haraka.
Oh yes.
Imani Mungu akiweka pepa kwako, kuna kitu tunaita restoration, yani ulichopoteza ama miaka ambao ulipoteza in your very life,
kuna kitu kinaitwa kurudishiwa tena. Ndoa iliyopotea kuna kurudishwa tena, kazi iliyopotea kuna kurudishwa tena.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Na upeperusha mkono sema naamini.
Sema naamini.
Naamini.
Naamini. Yaani unasema na iwe hivyo kwangu. Haleluya. Akaambiwa mashamba zote na hamurisha. Na maandiko inasema akachukua kalamu na karatasi na akaiweka kama sheria
ya kwamba mali yote ya Jonathan
na ipewe Mefiboshethi. And to make the matter worse, pia akatengeneza wafanyikazi kutoka kwa ikulu, wale ambao wanamjua mahali ametoka, wakapata kuona Mungu in their very life. Mtu anaitwa Ziba. Ziba ni kakake David, ni kakake Mefiboshethi. Mungu anaenda kutumia wale watu mmetoka in your very family, wakapata kujua Jehova amekuinua. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen.
Na kuanzia dakika hiyo maisha ya kijana ikabadilika, akapewa gari, ikawekwa bendera, akakuwa personal consultant
ya mfalme. Simama na mikono yako, nyosha mikono yako, ambia Mungu, naomba tu hiki mbali. Sema naomba tu Mungu nisaidie. Bwana Mungu nisaidie. Help me. Maana nikipata hii neema tu hivi. Na sasa natangaza ushapokea. Umepokea kwa jina la Yesu. Anza kupokea. As we are worshiping the Lord, naomba Mungu akapata kutembea in your very life. Na ukaambie Jehova Mungu, usinipite unapogusa wengine. Usinipite Baba.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Usinipite, ima Yesu.
Watu na mali, ukibariki watu na pesa, Mungu usinipite. Ukibariki watu na amani, usinipite. Ukibariki watu na afya, usinipite. Baba, ukibariki watu na magari, usinipite. Baba, ukinibariki na shamba, Bwana. Yeketarakataboshekarabasae. Fungua moyo wako kaambie Baba usinipite. Open your heart to receive from Jesus. He is ready to receive it unto your life. Eketarachokotelosekaya. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hey, Baba. Oh Yesu. Yesu. Yesu, watoto wako Mungu wanahitaji baraka zako. Wasio na kazi wanahitaji kazi. Baba, natangaza mchana wa leo, wanapotoka kwa hii madhabahu leo hii, wacha Mungu opportunities za walocate wherever they go. Baba, ninaomba amani, ninaomba baraka Mungu, ninaomba wapate kuinuliwa. Asante Yesu mwana wa Mungu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Come on, church. Can you appreciate God? It has happened. Come on, church. Imetendeka, imetendeka.
Amen.
Prayer. Kilio kimefika mwisho. We are a blessed people now.
Oh yes.
Tumebarikiwa sasa.
Amen.
Hallelujah. You can have a seat in the mercies of the Lord. Hallelujah.